Kupitia gerezani siku 68.
Chuma ikaahirishwa tena, sio?
Mpaka tarehe mosi mwezi Julai.
Tarehe mosi, nafikiri baadaye pata izungumza hii sana hii.
Baadaye.
Baadaye pale takuwepo mwenyewe hapa. Hakikisha linazungumzika vizuri kabisa. Nini kimetokea? Imekuwaje, uchambuzi na nini, maoni mbalimbali, lakini jambo kumbuka bado linaendelea na liko mahakamani.
Sasa bana, kuna huyo mdau hapo alisema, uliyesema kwamba tu review masuala fulani fulani ya vyanzo vya mapato. Gazeti la Nipashe ukurasa wa 4, kamati ya bunge ya budget imebaini kodi za majengo hazichangii kikamilifu mapato ya serikali za mitaa. Hey. Sasa unajua wakati pia huyo mdau anazungumza hapo kwamba tu review,
Anasema tuangalie ni vyanzo vya
mimi bado nasisitiza tutafute mkutano mkuu wa taifa, mkutano mkuu wa wananchi
ambao tunakutana
Mjadala wa kitaifa,
mjadala wa kitaifa, tukutane uwanja wa Uhuru pale,
banjo tunajadili
tujadili mustakabali wa nchi yetu, kwa sababu ukijaribu kuangalia
Yes bwana.
Sasa sisi tuko milioni 60.
Jamaa
Kuna utaratibu.
Au makundi.
Nikwambia sawa, nikwambia jambo moja.
Kaka, hebu ngoja kwanza.
Ukisoma katiba sawa.
Kulikuwa na ule mchakato kwanza wa kutoa maoni kuhusiana, ilikuwa issue ya katiba ile. Ilianzia wapi?
Nani
Ilikuwa nini?
Hata dira.
dira.
Dira. Kwenye dira, hata kwenye
Of course hata
Hata kwenye katiba.
katiba babu walitolewa mpaka watu wawakilishi.
katiba. Sasa hasa nikwambie swala moja.
Nakumbuka ule mchakato.
Ndio.
Mchungu utaniunga mkono. Hii katiba tulionao sasa hivi ya 77. Kabla hujaenda ibara ya kwanza, angalia huku mwanzo kabisa inasema kwa kuwa sisi wananchi.
Ni wananchi.
Hivi unaelewa? Unaelewa ile logic?
Wananchi.
Tumekubaliana.
Tumekubaliana.
Yaani kuna namna, umeelewa?
Kwa lazima tukubaliane.
Sasa ndio maana mimi nasema huu mpango unawezekana.
Sasa hapo hapo. Hapo hapo kwanza kabla hujaendelea.
Mpango wa kukutana na kufanya
Kuna hii hoja kwa mfano ya katiba ambayo imekuwa ikiwaibua wadau. Tukielekea kuna uchaguzi au hata kuna mifumo yetu ya kidemokrasia. Wanajenga hoja kwamba katiba hii ambayo tupo nayo, yani watu wengi imetungwa walikuwa hawajazaliwa. Sawa? Si ndio? Yani kizazi kikubwa cha miaka 80 hakikushiriki katika kutoa maoni katika katiba ambayo tuko nayo. Kuna watu wajenga hoja kwamba tuje na katiba mpya. Lakini kuna watu vivyo wajenga hoja kwamba hii katiba ambayo tunayo imetusaidia sana katika kupitisha kama taifa kuna mambo mengi. Lakini kuna kundi linasema kwamba hatuhitaji katiba mpya. Tunahitaji mabadiliko machache, amendment za katiba, kwa sababu ilipotutoa tulipo sasa hivi tumefika katika vipindi mbalimbali.
Mpaka tulipofika, ni katiba hiyo hiyo
Kwa sasa nakubaliana na wewe unavyosema kwamba tuitishe mjadala wa kitaifa.
wa kitaifa.
Lakini sasa kuna case study ya nchi yetu.
Watu wengi.
Tumeshuhudia kuna kikosi kazi, umezungumza hapa masuala ya mambo ya dira, si mambo ya nini ya katiba mpya, yes.
Hata hiyo katiba yenyewe walisema ilikuwa ndio inaitwa rasimu, sio rasimu ya katiba mpya,
Ya Warioba kama nakumbuka.
Tena ile maarufu kama Warioba, tena ile system ambayo alifanya kina Humphrey Polepole ilikuwa ni nzuri sana.
maarufu hivyo. Kuanzia chini, si ndio ile kuanzia chini unatoa mwakilishi wake, sijui kata huko.
Kuanzia chini walikaa wakina mzee Warioba, yani walikaa walikuwa na umeelewa?
Mimi nakumbuka nilichaguliwa enzile.
Wewe ulikuwa ni mmoja wapo.
Sasa pale sasa ile sasa nikwambie, unajua kwa nini nasema tuitane?
Sasa mimi
Umeona hii kodi ya majengo? Sawa eh? Angalia kodi mbalimbali. Tukiitana kama nchi tushauriane, tuwekane wazi. Kwa mfano hivi ukusanyaji wa kodi kwa serikali ukijaribu kupima, yani ni kama inakusanya kodi kweli kweli, na bado tunasema iibue vyanzo. Hivi ile gari tu, gari mtu anamiliki gari, ushawahi kujiuliza ile gari tu inalipa shilingi ngapi serikalini?
Ndio
Kwenye road license, kwenye mafuta, kwenye kipuri, kwenye bima,
Kuna bima.
Vitu mbalimbali.
kwenye leseni, gari tu, yani gari tu. Sawa? Nyumba unayoishi, kodi ya ardhi,
Ndio. Na kuna ile ya kodi ya pango, kodi ya jengo unaambiwa kila kwa mwaka shilingi kadhaa ile.
kodi ya jengo, sawa sawa. Sasa uja ukinunua umeme unaingiza kodi, ukilipa maji unaingiza kodi, sawa sawa.
Unaongeza kodi. Nikinunua zangu matumizi pale nyumbani na nini pale.
Unalipa kodi. Njoo kwenye mshahara wako.
Ule mshahara wako unakatwa PAYE, kushakatwa PAYE na nini. Ukiuingiza kwenye benki ukienda ku draw unakatwa plus VAT.
Nakatwa pale. Kwa mfano kama hivi leo nataka kutoa kwenda kutoa mzigo leo, najifikiria kwenye makato yani sasa hivi hapa.
Umeelewa? Ukishatoa ukienda kupurchase kununua kitu
Kununua.
Unakatwa pale.
unakatwa tena. Yaani kinakatwa hapa, kinakatwa hapa, kinakatwa hapa.
Kidogo kidogo yani kila sehemu.
Umeona?
Kwa sababu yule bwana yule unaponunua pale yeye ana bei yake, alafu amezidisha kidogo kwa sababu ya yani kodi akalipe.
Na mavati. Unaona? Sasa kwa tukijaribu kutazama
Ulikuwa unataka kusemaje?
ipo kama ndio maana huu mjadala kwa mfano sasa ndo tunakaa pale.
Sasa wewe kwenye mjadala Sam, ngoja nikurahisishie.
Mimi niseme hivi.
Nikurahisishie kwenye mjadala.
Mheshimiwa
Sasa huo mjadala
Ngoja nikurahisishie.
Dr. Mwigulu, labda tuwe tunafanya hivi.
Tunajadiliana.
Tunaweka wazi. Jamani, tunachokusanya ni hiki.
Ndio.
Kwa sababu kuna wananchi wanahisi pesa zinazokusanywa ni nyingi sana.
Hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba unashauri. Si ndio?
Yaani kwenye huu mjadala
Anashauri ndio.
Ngoja kwanza.
huu mpunga
Mbona unaingia unatoka Sam?
Mwache anashauri, endelea.
Mimi ni ili tuweke sawa tuondoke. Unashauri kwamba kuwe na taarifa.
Mjadala.
Ukiacha moja amesema mjadala. Samson yeye anaona kuwe na mjadala wa kitaifa ambao watu watatoa maoni yao kuhusiana na masuala mbalimbali, kodi na nini vitu kama hivi. Alafu kuwe sasa na uwepo wa kutoa taarifa kutoka wizara maybe ya fedha kwenda kwa wananchi sasa.
hayo ni maazimio. Hayo ni maazimio.
Sasa
Labda kila baada ya nani. Hasa kabla hujaongea, nikwambie kitu kimoja Samson. Kwenye issue ya kukutana, sijui kujadiliana, wewe una mwakilishi, una wawakilishi wengi sana kama mwananchi, ila swali la msingi ni hili:
Ambaye ni nani?
Ni moja.
mwakilishi wako anakuwakilisha inavyotakiwa?
Sasa
Swala hiyo swala msingi.
Sio, umeelewa?
hiyo ni tofauti.
Lakini wewe una wawakilishi wengi, mbunge ni mwakilishi wako mwananchi, sijui nani nani, viongozi wa
Blaza.
Nakuelewa.
wawakilishi wako. Sasa tena tuitane kazi gani?
Unajua nani? Sam ameeleza hoja nzuri, hata wewe umeeleza hoja nzuri sana. Na ni hoja kwa kweli ya kimkakati.
Haya mwenzetu, hebu ichambue tuondoke.
Tuondoke.
Maana Sam anaweza katuwekesha hapa.
Sawa. Unajua ni kwamba kama taifa duniani kote ukitazama wana kitu wanaita viwanda vya tafakuri kama taifa.
Okay.
Yaani kabla hatujakutana kama taifa likijiassess jinsi lilivyo kijiografia, nafasi yake duniani, uwezo wake na udhaifu wake na namna ya kutumia watu wake kuweza kusonga mbele, kuna kitu wanaita think tank ya nchi. Yaani hawa ni watu ambao serikali inawategemea kwenye kuwaza, kwenye kufikiri, na imeweka fedha.
Inawategemea bana kwenye kuwaza kufikiria nini.
Wao wanafanya nini? Kazi yao wanafanya tafiti. Tafiti za kwa mfano sera ya mambo ya nje, tafiti za kiuchumi, falsafa ya nchi, mielekeo ya kisiasa, mpaka hiyo milengo ya kiulimwengu. Kazi yao ni kufikiri tu. Sawa, think tank. Sasa hawa wanakuja kupeleka, sawa, zile tafiti kwa vyombo vya wafanya maamuzi. Kwamba sisi kama taifa, kwa jinsi dunia jinsi ilivyo, ina mabadiliko makubwa ya kisiasa na kiuchumi, sisi mwelekeo wetu uwe hivi kama taifa.
Ni huwa.
Sasa tunapokuja kuna mijadala, sawa, kwa sababu wale wanakuwa wanafanya tafiti kwa ajili ya nyanja zote za kimaisha, hawa hizi sekta za kimkakati kama kodi, si uchumi, si mambo ya kisiasa, zinakuwa ni sehemu katika kuchochea zile think tank, zile tafiti kuweza kuhakikisha kwamba nchi inapiga hatua za kimaendeleo. Kwa mimi nafikiri kwamba kabla hatujafikia katika hiyo dhana ya mjadala ya kitaifa ni vizuri, lakini lazima kwanza tuwekeze katika viwanda vya tafakuri. Yaani tufikiri katika namna ambavyo kama taifa yetu tunaitoa hapa jilipo na tunapiga hatua za kiuchumi.
Haya bana, nimekuona pia Stefano Samuel Kinyagigi ukituandikia ujumbe wako bana. Mimi nafikiri niko sawa na Samson Charles kwenye hilo. Naona sawa, asante. Lupokela, hii nchi bwana, tukitenganisha siasa na nchi tu tunawazidi hadi Marekani. Anaitwa Mago wa Mabibo, Dar es Salaam.
Kwani ni uongo? Jana si rais amesema? Jana rais amesema uchumi wetu una kujaribu kuangalia
Rais jana amezungumza Jana amegusa, amesema mmewauliza huko namna walipo sasa hivi sio walipokuwa zamani.
kuna na ndio maana ngoja nikwambie Lupokela. Kuna mtu mmoja alikuja na sera ya majimbo. Mimi nahisi hebu wakubwa wetu waifikirie basi. Unajua sisi wadogo huku basi yaisha.
Unaona unatupeleka kwingine sasa. Mago wa Mabibo, uchumi wa nchi hauwezi kukua kama hatuwezi kuhifadhi matumizi, kwani tunakusanya sana ila matumizi ndio inakuwa mtihani. Wengine pengine Fedha hazifiki sehemu husika, na kingine tunatakiwa tuwe na vita vya kiuchumi, si vita vya kisiasa.
Hiyo point kubwa sana.
Hiyo vita ya kiuchumi sio vita ya kisiasa. Sasa imekatika hii message na nafikiri yamesha
Duniani kote sasa hivi mapambano ni ya uchumi.
sawa. Anyway, mimi nafikiri kwa hiyo inatosha, tuangalie nani nyingine.
Sasa aya, sasa bana, zipo taarifa nyingi za kimataifa katika gazeti la Habari Leo, ziko nyingi tu, nyingine iko inahusu Marekani kutaka amani eneo la DRC.
Okay.
Lakini wakati huo huo, wakati Marekani ikitaka hivyo, bwana Mchungu, Rais Donald Trump katika hali ya kushangaza amewataka wananchi waondoke Tehran
Ndio.
Ndio.
pale Iran. Oya, poteeni.
Yaani kuna kitu kinakuja ujue hapo. Au mchungu.
Yani ni sasa labda tuongee ili tuelewane, ni sasa Trump aseme oya, mlioko Dar es Salaam ondokeni.
Dar es Salaam hapo nyinyi sepeni bana.
Na hiyo inakuja mara baada ya Israel kusema kwamba inakwenda kushambulia miundombinu ya kijeshi. Kwa Israel yenyewe pia imewaambia wananchi ondokeni. Na unakumbuka pia Israel iliwahi kuambia wananchi pale Gaza wakati wataka kufanya zahma, walisema na walitoa muda kabisa, wanawake na watoto ondokeni.
Ndio. Nakumbuka Gaza waliwaambia ondokeni. Yes. Walitoa kuna muda fulani ondokeni. Ila kuna ambao walibaki kama unakumbuka, wakasema ni nchi yao na hawawezi kuondoka na vitu kama hivyo.
Ndio hicho kilichokuja kuwakuta. Ehe. Ila wao, na ndio maana Netanyahu mpaka anajitetea anasema sisi tuliongea na nyinyi na hata tulipopiga hospitali anasema sisi hatukuwa tuwalengi nyinyi, tulikuwa tunalenga waliojificha.
Tulitoa tahadhari. Watu fulani.
Na onyo lingine sasa limetokea Teheran,
Wanaambiwa ondokeni,
wanaambiwa ondokeni, alafu Trump naye katilia kazo, bwana, cha kufanya nini?
mkazo. Ondokeni.
Ondokeni. Na wakati yanaguswa, milipuko imeshasikika pale Teherani baada ya Trump kutoa hilo, yani baada ya Trump kuzungumza, Israel ikakinukisha.
Yanajiri. Bwana ondokeni. Lakini nasikia pia mpaka saa 7 usiku wa leo, saa 8, saa 9 mashambulio yalikuwa bado yanaendelea.
Na
Na hapo hapo
Tupe uchambuzi.
alafu juu ya hilo pia, wakati unaendelea, Trump ametaka vikosi vyake vya kiusalama kuingilia, sio kwa kuisaidia Israel. Umeona kauli aliyotumia, sema hivi, we want to convene but not to join the Israel offensive on Iran. Yani we
Waingilie lakini sio kuwasaidia Israel.
Na of course imekuwa ndo kama tulivyosema jana habari kubwa, lakini taarifa kubwa sasa hivi duniani ni Trump amekatisha ziara yake ya G7.
Habari kubwa.
G7 of course.
Yes, amekatisha na amerudi nchini Marekani. Ni ziara ambayo ilikuwa inafanyika kule katika nchi ya Canada. Sasa ameiacha ziara haraka na kurudi katika nchi ya Marekani. Na kinachoendelea sasa hivi ni Trump ameenda kukutana na baraza lake la usalama wa taifa la Marekani, Pentagon, kuweza kuzungumza hali ya Mashariki ya Kati. Na hata katika kikao ambacho kilikuwa kinaendelea kule Canada ambapo kilikuwa vinahusisha viongozi wa nchi 7 tajiri duniani, ni katika kuhakikisha kwamba wanaweza kuzungumza namna gani kuweza kufikia hali ya diplomasia katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa hizo tensions zinakuja kwa sababu ya hayo maslahi ukitazama ya kijiografia na ya kimkakati. Lakini vile vile taarifa kubwa ambayo inatembea kwenye vyombo vya habari hususan Al Jazeera na vyombo vingi vya habari vya kimagharibi ni Netanyahu anasema kwamba mpango mkubwa ni kuweza kumuua kiongozi wa Iran Ayatollah Khomeini. Kama unavyojua Ayatollah Khomeini ndo supreme leader wa taifa la Iran.
Wa kule upande wa pili.
Kwa hiyo zimekuwa ni habari kwa kweli zinavutia sana vyombo vya habari vya kimataifa.
Kwa mtazamo wako, maana unajua nimeona jana pia wadau wengi sana kwa kisema kuna watu wanaaminika wanaweza kutumiwa kama sehemu ya kutuliza hiki ambacho kinaendelea, lakini sio Trump. Nani anaweza kuwa sehemu ama ya kuweka hivi mambo
Yes, paka jana ni kwamba kiongozi wa taifa la Uturuki Erdogan amekuwa akizungumza na viongozi wote wa dunia, global leaders, kuanzia wakina Xi Jinping, ukitazama wakina Rais Putin na viongozi wengi wa Ulaya wamekuwa wakizungumza namna gani sasa nchi ya Iran na nchi ya Israeli isiweze kufikia katika hitimisho la pamoja.
Okay.
Na hiyo hoja ya Trump kwamba kuambia wananchi wa Tehran waweze kuhama, hoja ni kwamba ni kuhakikisha kwamba Kuweza kuifanya Iran iweze kukaa kwenye meza mazungumzo.
Wahame pale, ondoke.
Unajua kuna diplomasia, unaweza ukamtisha mwenzako akae kwenye meza mazungumzo kwa kumtishia kumchapa fimbo. Kwa hiyo alichokifanya Marekani ni kumwambia Iran aweze kukaa meza mazungumzo, aweze kusaini ambao anasema ile peace deal, kwa maana kwamba ule mkataba wa amani wa kuto kuendelea kurutubisha mabomu ya nyuklia. Lakini tulisema jana hapa kwamba hii vita ukitazama ni kama Netanyahu anajaribu kuishawishi Marekani iweze kuingia katika vita dhidi ya Iran. Unajua Israeli kama Israeli hawezi kupigana vita na Iran bila uwepo wa taifa la Marekani.
Marekani, okay.
Ukitazama bajeti ya ulinzi dola bilioni 15. Ukiangalia Israeli amekuwa akisapoti sana nchi ya Israeli. Kwa hiyo hii vita kama Marekani akiingilia, maana ni kwamba itaenda kupelekea mzozo mkubwa sana wa kikanda, kwa sababu Marekani amekuwa na maslahi makubwa sana katika nchi za Mashariki ya Kati. Kwa mfano Saudia amekuwa na vituo vikubwa vya kijeshi, Afghanistan amekuwa na kambi kubwa za kijeshi, lakini vile vile amekuwa akidhamini au akiangalia vituo vyake vya mafuta katika eneo la Ghuba. Kwa sasa kama Marekani akiweza kuingia katika hii vita, maana ni kwamba sasa hali ya jiografia Mashariki ya Kati itaweza kubadilika.
Vita hii
Lakini vile vile nimeona jana hoja inajengwa kwamba kwa nini huku Israeli anasapotiwa na Marekani, lakini mataifa kama Urusi, mataifa kama China ambayo yamekuwa na mikataba ya kiusalama
makubwa.
Na Iran.
dhidi ya Iran wamekuwa kama wakimwacha mwenyewe.
Wako kimya hivi
Sasa ukitazama ni kwamba imeibua maswali mengi sana dhidi ya diplomasia ya Iran kwa watu ambao kimsingi amekuwa akishirikiana nao.
akiwategemea
Na kuna kipindi tulisikia Iran anamsupport Russia.
Russia.
Of course, na mpaka wakafikia hatua ya kuuziana hizo drone na masuala mazima ya kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo kwa kweli huu mzozo umepelekea tension kubwa sana ya kimataifa ya namna gani kuweza kufikia diplomasia ya pamoja.
Sasa mimi nafikiri baadaye pale tutagusia kwa nini ukimya kutoka pande hizi nyingine ambazo zimekuwa zikishirikiana na Iran unatawala. Kwa nini? Sawa bana, eh? Na kwa nini Marekani amejipambanua wazi pamoja na kwamba hataki kuonyesha kuingilia kumsaidia Israel, lakini uko kati kwa kati. Kwa nini? Tutaangalia hayo baadaye. Unasemaje mwandamizi?
Hapo sawa, kwa sababu ukijaribu kuangalia pale Iran hivi watu wanavyozungumza sasa hivi barabara zimefungwa.
Sasa hivi.
Alafu watu milioni 10 walioko Tehran wanatakiwa waondoke.
Sawa.
Sasa tunajuza tunatokaje afu barabara? Yaani sasa tokeni afu tunawafungia.
Sawa.
90.1 EastAfricaRadio Bukoba.